Mheshimiwa Naibu Spika, leo nataka pamoja na pongezi ambazo nimewapa wizara, nataka niwaulize maswali mahususi sana. La kwanza, hivi ni nini nafasi yenu na wajibu wenu katika kulinda na kusimamia haki za wafugaji na mifugo? Nauliza hivi kwa kulingania nini? Wiki iliyopita kwenye Wizara ya Maliasili nilizungumza kuhusu wafugaji wa Kondoa na Chemba ambapo na Kiteto ambapo huwa wanapata adha kutokea kwenye hifadhi. Leo sitazungumzia upande huo. Wizara ya Mifugo ipo, mifugo inanyanyasika. Najua sasa hivi tunaifanyia kazi, lakini kuna kesi mahususi kabisa za wafugaji wetu ambao ndio wanyonge wa Tanzania, ambao siku zote rais wetu mpendwa anasimama na kusema ni mtetezi wa wanyonge, na nyinyi ndio wasaidizi wake rais huyu. Tuna kesi hii kama zile za Kondoa pale kwenye maeneo yanayopakana na pori la akiba la Swagaswaga, pori la akiba la Mkungunero, watu wetu wa Kondoa, watu wetu wa Chemba, watu wetu wa Kiteto na maeneo mengine. Hawa ni wawakilishi tu wa wafugaji wengi Tanzania ambao wanapata adha na mateso ya namna hii. Kwa niaba ya wawakilishi wa wafugaji wote, hebu mtuambie mnafanya nini kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao za mifugo? Anakamatwa mtu kama juzi tuliona mzee Lenina.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Edwin Sannda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Roman Selasini.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa pia kwamba yako makesi mengi sana ya wafugaji wakidhulumiwa mifugo yao yaliyoamuliwa na mahakama zetu, Mahakama Kuu mpaka Mahakama ya Rufaa, lakini kwa bahati mbaya sana na sijui ni kwa sababu gani hawapewi mifugo yao au hawapewi ile haki ambayo imeamuliwa na mahakama.
Mheshimiwa Edwin Sannda, unaipokea taarifa hii?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Namshukuru sana kaka yangu Selasini kwa kuunga yale ambayo nataka kuyazungumza. Hawa nao niliowataja wachache tu kama wawakilishi wa wafugaji nchi nzima, wameenda mahakamani, wameshinda ngazi zote, wilaya, wameshinda mkoa, mahakama kuu, lakini kati ya mifugo 600 mtu anapewa mifugo 100. Kati ya mifugo kwa mfano yule mzee Lenina wa Kiteto, mfano Isaya wa Seria pale Kondoa, kati ya mifugo 145 anapewa mifugo 21. Yuko bibi yule ana mifugo 22 hapewi mifugo, au anapewa mifugo mitatu. Hivi nyinyi kama Wizara ya Mifugo mnawasaidiaje hawa? Na maelezo mifugo imekufa, lazima tuangalie. Mimi ninachotaka kusikia kutoka kwako Mheshimiwa Waziri, pamoja na sifa nyingi nilizokupa, hawa watu lini watapata mifugo yao? Wakati unakuja kutueleza kutupa mrejesho, hebu tuambie ni lini watu hawa watapata mifugo yao. Najua mmekaa na waziri wa Katiba na Sheria, najua mmekaa na waziri wa Maliasili, najua mtakaa kama ulivyoelezea kwenye taarifa yako, mtakaa na wizara zote nane zinazohusiana ili muweze kutatua migongano ya kisheria ambapo inaingilia sana maslahi ya mifugo, maslahi ya wahifadhi na mengine na kilimo na kadhalika. Mtupe majibu hayo. Lakini pia nataka kuelewa hivi inavyofika hatua DPP, ambaye DPP ndio wa serikali, huku kwenye wahifadhi yupo, lakini hata kwenye mifugo yupo, anakata rufaa kwenye ngazi ya wilaya, mfugaji anashinda, anakwenda mahakama kuu, DPP anakata rufaa. Nini hasa interest yake? Unajua hii kitu inanifanya na tafakari sana, najiuliza ana maslahi gani DPP? Serikali, yeye ni mwakilishi wowote, lakini anakata rufaa. Inatupa maswali mengi ya kujiuliza. Huenda yani tuna maswali mengi kuliko majibu. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, nafahamu uchapakazi wako, nafahamu dhamira yako njema sambamba na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya tano. Tunataka wanyonge hawa wafugaji wa Tanzania, wafugaji wa Kondoa, wafugaji wa Chemba wapate haki zao, na wewe utuambie kama wizara yako mnasimama vipi katika hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, Nakushukuru, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabala na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Messi Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.